Na siku yetu hii ya leo Jumanne huwa tukisomeana masala ya fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Leo tunaendelea na mlango wa salati jamaa, lakini tupo katika kuzieleza faida zake. Tukaizungumza definition ya jamaa, kisha tukaja uchache wa jamaa, kisha tukaja fadhila ya jamaa, kisha tukaelezea masala na utaalaki na jamaa kwa wanawake. Sasa leo tunaendelea na faida za jamaa. Fawaiduha kathira, faida za jamaa ni nyingi sana, hazijadhibitika baadhi, basi maulama wanataja kama vile kudhibiti masala, lakini ni nyingi sana. Miongoni mwa hizo sisi tutakazozitaja hapa ni faida sita. Faida ya kwanza kabisa ni unapokuwa umeswali ile swala ambayo inajulikana ya wale waumini, swala ya wale waumini, fi salatihim khashi'un, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Swala kama ile ukiwa umeswali unapata faida moja, na ya kwanza al-itqu wan-najatu minan nar, kuwa uko huru na unaokolewa ni moto, unakuwa salama na moto. Hii ni faida ya kwanza ya nini? Ya jamaa. Faida ya pili, assalamatu minan nifaqi, unakuwa ni mtu black and white, weusi na weupe, hauna colored, au mtu wa rangi rangi, kwamba ikitokea hivi iwe hivi hivi. Jamaa inakufanya unakuwa na istiqama, unakuwa na msimamo, hata kama itatokea mazingira magumu, hata ikiwa kadha, basi unakuwa na msimamo. Ndio maana ya kupata kuepukana na nifaq. Maana nifaq mara nyingine unaweza ukadhihirisha hali fulani, kumbe mwili wako una hali nyingine. Assalamatu minan nifaq. Faida ya tatu, qabulu salah, hii ambayo ndio tunaitaka sana sote tujitahidi kuja kuswali jamaa kwa sababu ya hilo. Mara nyingine tunaposwali peke yetu peke yetu hatuwezi tukapata kukubalika swala zetu kwa sababu ya ile mawazo na kutokuwa hudhur alqalbi katika swala. Lakini unaposwali pamoja na jamaa arja inatarajiwa sana qabul as-salah, kukubalika swala. Kwa hiyo tunaswali katika jamaa, faida yake ya tatu ni kukubaliwa ile swala yenyewe, hata kama umeswali kwa kughafilika, baadhi ya shuruti hazijakamilika, lakini kwa sababu upo katika jamaa, Mwenyezi Mungu anaikubali ile swala, pamoja na ikhtilafu za wanachuoni kwamba salatul jamaa tuqbal min al-imam au min al-ma'mumin. Maulama wanakuwa wanazungumza hiyo pia kwamba je, salatu jamaa ili kukubaliwa kwake inaangaliwa imamu anaangaliwa hudhuri yake na khushui yake ndani ya swala, au anaangaliwa mu'min, mtu ambaye yani maamuma ambaye swali nyuma yake naye khashia yake na takwa yake inaangaliwa hilo. Ulama wote wamekhtalifiana na kauli ambayo inayopendekezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaangalia kwa nadharia zote. Ikiwa kwa huyu ndio sawa, wote wanakubaliwa swala zao. Ikiwa kwa huyu ni sawa, wote wanakubaliwa swala zao. Ndio maana tutakuwa sote tukiingia katika swala tuingie katika sura nini ya ihtiyat, qabul sala. Faida ya nne, maghfiratu dhunub, kusamehewa madhambi. Tuna madhambi mfano kuanzia alfajiri mpaka sasa hivi dhuhuri, hapa kati kuna madhambi, umesikitika, umechukia, umeudhi mtu, umesema neno sio mzuri. Inapokuja swala ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljumaa as-salawatu al-khamsi wal-jum'a lil-jum'ati wa Ramadan Ramadan mukaffirati lima bainahuma in ijtunibat al-kaba'ir, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba swala tano zile tunaziswali kwa siku mara tano, na pia swala ya juma mpaka juma, na pia mwezi Ramadhani mpaka Ramadhani, hizi ni mukaffiratu, ni mambo yanayoondosha dhambi. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa katika faida ya jamaa pia ni nini? Ni maghfiratu dhunub, kusamehewa dhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia ule mkusanyiko wetu, anasema kikubwa wanachotafuta ni nini hawa? Wanapigania thawabu, basi mimi nawapa thawabu na nawaondoshea dhambi. Ya tano, al-ajru al-azim, kupata malipo makubwa.
Kuna malipo unayopata, alafu kuna ajrul adhim. Ajrul adhim maana yake ukiwa umeafikiwa kupata ujira uliokuwa mkubwa, wewe hupati sababu au ujasiri wa kuweza kufanya jambo linalomuudhi Mwenyezi Mungu. Upate ujasiri kufanya jambo linalomuudhi Mwenyezi Mungu, ndio maana ajrul adhim. Kama Mtume sallallahu alayhi tufundisha tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hiyo sifa yake ya adhim, kwamba tukaomba ya Rabbal azim ighfir li dhanbal azim fa innahu la yaghfiru dhunuba dhanbal azim illa al azim. Kwa hiyo katika moja za istighfar kutaka maghfira kwa sifa yake hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuwa anakupa ajrul azim, ujira uliokuwa mkubwa zaidi. Na faida sita, daf'ul wasawis wa hifdhu minash shaitan, kwa kuswali salatul jamaa unapata hilo daf'u alwasais, naye ndo maradhi mabaya, inakuondoshea maradhi ya wasiwasi, kuwa na wasiwasi mara labda hivi labda vile labda kadha labda hivi hivi, maradhi ya wasiwasi yanafanyaje? Yanaondoka na kupungua maradhi ya wasiwasi kwa sababu ya nini? Ya fadhila na barakatu ya nini? Ya jamaa. Daf'ul waswas. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katuashiria hilo kwamba mtu anapokuwa katika swala akawa amesikia dhirat, amehisi ametokwa na upepo, basi la yansarifu an salatihi, asiondoke katika swala yake mpaka nini? Yasma sautan au yajid rihan, mpaka asikie sauti ile dhirat, yani kutokwa ni upepo au asikie harufu. Kwa nini? Kwa sababu salatul jamaa sifa yake inaondoa wasiwasi, kila kitu inatakiwa uyaqini. Hata pale tunapoacha nguzo katika nguzo au tumeacha kitu, watoka tabni ala al-yaqini, unajengea juu ya yaqini. Ukijengea juu ya wasiwasi inakuwa makamilifu hakuna katika swala yako hiyo. Kwa hiyo jamaa faida yake daf'ul waswas, inaondosha wasiwasi, wal hifdh min ash-shaytan, na kuhifadhika na nini? Na shaytani asikushawishi kufanya madhambi ambayo yani kabair, kiasi ambacho haiwezi kusameheka kwa udhu, haiwezi kusameheka kwa salawati, kwa sababu hata Mtume akatwambia kwamba hizi swala zinafuta madhambi, lakini inijtunibatil kabair, ikiwa imeepushwa yale madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo unapata hifdhi pia ya sheitani, sheitani anakuwa hawezi kukuchezea. Lakini sasa ili tufikie daraja hizi, tufikie katika faida ya hizi, inatakiwa pia kufanyika juhudi ya kujirekebisha kwenye makosa yetu ya swala, kuanzia arkani, shuruti na nyinginezo. Manake ile swala yenyewe kabla hajaja sheitani inakudefine, inakuhukumu, inakuelezea kwamba wewe umeswali sahihi au hujaswali sahihi. Kwa maana kwamba swala ukiiswali sahihi inakuombea kwa Mwenyezi Mungu baada ya kutoa salamu, na kama hujaiswali sahihi inakulaani pia. Mwenyezi Mungu kwamba akuchezee kama ulivyonichezea mimi, inakuombea dua mbaya. Kwa hiyo swala ni kitu ambacho kikubwa sana, ni sila, ni maungamano baina ya mja wa rabbiha, na Mola wake. Lakini mara nyingi sana kwa sababu ya mazoea tunaona kama swala ni jambo la kawaida tu, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu ameliita katika Qur'ani, kitabu chetu kitukufu, wa innaha lakabiratun, hiyo swala ni jambo kubwa sana, illa lal khashi'in. Maana kubwa yake ni zito kufanyika, linahitaji unyenyekevu. Maana waweza ukafanya alafu usio umefanya, ndio hiyo shida kubwa. Ndio maana kwamba innaha lakabiratun, unaweza ukawa umetekeleza swala lakini usihesabike kama umetekeleza swala, kwa maana kwamba vimepungua vitu ambavyo vya kukufanya wewe usiweze kuachieve katika ile swala. Na ndio mara nyingine tunaambiwa kwamba kutokana na hiyo swala hatuzuiliki mabaya wala makosa yetu, kwa sababu hatuiswali swala vile inavyohitajika. Kwa hizi ni faida sita ikiwa mtu ataswali salatul jamaa. Na hii salatul jamaa ina shuruti zake katika kuwa na katika kukamilika, kwamba namna gani ili salatu jamaa isihi inatakiwa kuna shuruti zipatikane baina imam wal ma'mum. Sasa kwa kawaida Kiongozi ni nani? Ni imam. Au mshika usukani ni nani? Ni imam. Sasa tuanze, na ndio kuna swali liliulizwa kwa muda mrefu sana. Tuanze kumwelezea nani imam. Huyu imam ndio vipi, kisha tuje kwa maamum, alafu tuangalie ile rabt, mafungamano sasa ya nini ya zile swala zao kati ya maamum na imam, kuna mfungamano gani mpaka sasa ikawa wote wanaswali jamaa. Maana inawezekana mwingine anaswali jamaa, mwingine anaandikiwa thawabu za kuswali peke yake. Sasa huyu imamu huyu ana majambo yake, ana masharti zake za kuswali. Kwa kutokana na wakati tutamuelezea kwa ufupi, Allah akituwafikia tutaja kueleza kwa urefu. Sharti ya imamu kwanza kabisa anatakiwa awe katika, tunazungumzia imamu ndani ya nini ya swala, kiongozi ndani ya swala, sio nje ya swala. Nje ya swala ni masala nyingine. Tukisema imamu ni jambo kubwa sana. Sisi tunazungumzia ndani ya swala, kwa ukubwa wake ndani ya swala ndio zimetajwa sharti yake zinaolingana na nani, na huyo imam. Yushtaratu fil imam an yakuna dhakaran adlan faqihan. Vitu vitatu hivyo anashurutiwa imamu awe dhakaran, mwanaume, adlan, mwadilifu, faqihan, mtambuzi wa ile swala. Sasa mara nyingine kwetu tunaghururika na qiraa, kisomo kizuri, hatufati ile fiqh. Imamu anaweza akawa ameswali na swala mzuri, lakini ahkamu za swala hazijui. Kwa hiyo lile swali liloulizwa, bwana, hivi imamu awe vipi? Tutakwenda na yale, najua kuna sehemu wanalenga, wana pointi hapo, tutaenda vipi? Tukishika katika imamu kwamba awe fasiki asiwe fasiki, ndio tutaelezana. Kuna pointi fulani wakiuliza wanakuwa wanaziimanisha, lakini hizi tunazozieleza sisi ndio muhimu, wao hawana hata habari nazo. Kwa wale ambao wanauliza masala ya kutaka kujua bwana sharti za imamu ni ipi, kwa sababu sharti ya imamu lazima kwanza awe mwanaume, hiyo jepesi, kisha awe adlan, mwadilifu. Uadilifu ni nini? Ni kuwa ile na kuweka jambo katika sharia, ndio adlan, kuweka jambo katika sharia. Sharia inataka hivi, wewe unaweka vile vile ilivyo, wala ukengeuki wala uende kinyume. Ndio maana nini ya adlan, yani mtu umefanya usawa sawa, ile sheria yako na tendo lako zinaoana, ndio nini? Ndio adlan. Sheria yako na tendo lako linafanyaje? Linaoana. Hiyo ndio maana yake adlan. Ikitokezea tendo lako na sheria alioani, huyo sheitan Iblis amekuja kukuchezea, fa alaika an tatuba ila rabbikal a'la, urejee kwa Mola wako mlezi aliyo mtukufu. Hivyo ndio inavyotakiwa. Kisha faqihan, manake awe na ufahamu wa ile swala anayoifanya. Faqihi. Na faqihi ni yule ambaye anajua zile arkani, shuruti, hata kama masala mengine hayajui, lakini anajua kwenye kuswali kunahitajika moja, mbili, tatu, nikitokezewa na tatizo nitafanya hivi. Anajua pia baadhi ya akwali katika swala. Unaona, mara nyingine kama ni imam lazima uwe mtambuzi katika zile fikra na opinions za watu wengine, ili usije ukafanya mkanganyiko pia. Sio mujarrad kama tunavyofahamu sisi, ukishakuwa wewe ni madhhabu fulania ndo khalas, ndo wewe tu, yani ndo kidume tunasema, ndo wewe kwa sababu madhhabu fulani. La, hiyo haitakiwi. Imam ni mtu ambaye anatakiwa awe munsif, awe ni mtu ndio yetu tusema adlan, mtu wa kati na kati, anaweka kila kitu sehemu yake. Amefika eneo anaona hapa kwa mfumo unavyokwenda haitosulihi mimi kufanya vile ninavyoelewa tu, bali pia nichunge na maeneo. Kwa mfano Imam Shafi'i rahimahullah alipokuwa amekwenda mmoja katika wanafunzi wake au yeye mwenyewe Shafi alikwenda kumzuru Imam Malik, na alipofika pale hakukunut kwa sababu Imam Malik haijakubalika kunut, ile kuonyesha kwamba ni nini. Maana kuna fiqhul ilm alafu kuna fiqhul amal. Kuna fiqhu elimu unayo, alafu kuna fiqhul amal, ile fiki kuitumia, yani matumizi ile fiqhi, ile matumizi ile elimu ulikuwa nayo hapa inakwenda vipi? Sio mujarrad, kwa sababu hizi ni ijtihadati za wanachuoni, sio kwamba nasi qati'i, yani Yani dalili ambayo wote tunaikubali, itakuwa uwe na mfumo wa kati na kati. Kwa hiyo akawa yeye hakukunuti na wala, kwa hiyo ndio inaitwa fiqhi. Au ukaenda mahala ukakuta watu hapa ni Shawafi au Ahnafi au mahamakana, basi kuchunga eneo kama lile, kwa sababu wewe ni imam, ndio uimamu wenyewe, sio mujarrad kwamba mimi ninavyojua ndo hivi basi. Kama unavyojua hivyo kaa pembeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alighadhibika tu kwamba yule imamu kuwa amerefusha kurefusha sana, ambapo mmoja katika masahaba anaitwa Muadh, afatani ya Muadh, alimwambia maneno makali ambayo atakuwa mfitinishaji Muadh, kwa maana kumuonya kwamba lile jambo la kurefusha swala mpaka wengine kuna wakulima wanaona wanachelewa na kadha wa kadha. Sasa hii ni itakuwa ile imamu awe na nini, awe faqiha na anaangalia mazingira yake. Na ndio maana katika sheria ya kifiqhi uwe na ilmu, utapokuwa na ilmu, utapokuja katika msikiti imeambiwa al-imamu murattabu aula bih, yule imamu aliyopangiliwa kuswalisha yule msikiti kila siku ndo anaswalisha, anaitwa murattab yule, kila siku ndo anaswalisha pale, yule ndio bora kuswalisha, pamoja na madigrii yako. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa mazingira ya watu wake, awapekeshe vipi. Usije wewe ukaleta kitu ambacho kitawatia ugumu wale maimamu. Kwa hizi sharti tatu ni muhimu sana kuzishika pamoja na nyinginezo. Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah tutakuja kuelezana wiki ijayo. Wakati wetu ni nusu saa tu, wengine tunarejea maofisini, na hiyo yote ni ibada. Kwa hiyo tumepata kidogo kukumbushana, kwa sababu ukumbusho ndio uimara wetu. Kama hakuna kukumbushana, maana yake tunakuwa katika ghafla. Mwanadamu anapigania wema na makosa. Sasa wema ni jambo ambalo linamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu, makosa ni jambo linamridhia sheitani. Na njia ya sheitani kukupata, kukughafilisha. Kila mara anakughafilisha sheria zile, anakusaulisha saulisha ili uingie katika makosa. Kwa huku kukumbushana ndio jambo zuri. Sasa hivi tunaelekea, tumetoka kwenye ibada yetu ya kumweleza Mwenyezi Mungu shida zetu, na tumekaa kidogo tumefanya fikra ya kumtambua yeye. Sasa tunarudi katika ibada ya kutafuta riziki zetu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التآويل والتفاسير وارزقنا العمل فيه يا رب العالمين. اللهم أعنا ولا تهنا، وأكرمنا ولا تهنا، إنك على ولا تحرمنا، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا غفار. وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.